Sayyidna Uthman bin Affan, ilipotokea hali hiyo ya maswahaba, watu sasa wakakataza nyumba ya Sayyidna Uthman kuingia chakula na kuingia maji. Hakuna kuingia chakula wala maji. Akalalamika kiu, akaletewa maji ya chumvi, hakuweza kunywa. Akalalamika kiu, akaletwa maji machafu. Mpaka Sayyidna Uthman akainua sauti akamwambia, ya jamaa, mimi si ni yule nilokuwa hapa Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni nani atakayenunua kisima cha ule Myahudi cha Roma na yeye atasamehewa madhambi yake, na Madina ikapata maji. Leo mwaniletea maji machafu ambayo kwamba hayanwiki. Lakini hakuna anayemsikiza. Ansar wakaenda kwa Sayyidina Uthman wakamwambia, ya Uthman, sisi tulikuwa ni ansaru Rasulillah, tumemtetea Mtume, na sasa tunataka kuwa ansarullah, tukutetee, tupe ruhusa tuwapige hawa watu, si wazuri. Sayyidina Uthman akamwambia, wallahi damu haitomwagika katika khilafa yangu, mimi siwezi kumwaga damu kwa ajili yangu, kuna watu wengi watakufa. Ikawa msimamo wake hataki damu imwagike. Ikawa baadhi ya maswahaba hurusha chakula kwenye ukuta wa Sayyidina Uthman na hurusha na maji, mpaka wakati mmoja yasemekana Sayyidina Uthman ainua sauti, hawezi tena kutoka ndani ya nyumba, Kwisha ameshazungukwa. Auliza, ya jamaa, kuna Ali bin Abi Talib? Akaambiwa Ali hayuko. Akamwambia mimi namtaka Ali. Sayyidina Ali akapelekwa salamu, akamtuma mtu akamwambia akamsikize, ataka nini ya Uthman? Akaenda akamwambia nataka maji. Khalifa tajiri alosaidia aliweka mambo, asema nataka maji, mimi bado nina kiu na maji siletewi. Sayyidina Ali akatoa maji, akamwambia Hassan na Hussein, yoyote atakayezuia mtieni adabu. Wakaondoka na maji wakampelekea, akanywa maji yeye pamoja na familia. Siku nyingine akainua tena sauti, kwa sababu ameona hali hapa si nzuri. Yuinua sauti huko ndani ya nyumba, kuna Azubairu huko nje, kuna Talha huko nje, kuna Aisha huko nje. Auliza majina ya masahaba, kaambiwa naam, yuko fulani na yuko fulani. Akaanza kueleza, jamani, mimi si ni yule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ni nani atakaye jahiz kuliandaa na kulisimamia jeshi la usra, huyo mtu atasamehewa madhambi yake, na mimi nikasimama kwenye jambo kama hilo. Mimi si ni yule kadhaa. Mimi akaanza kutaja hadithi za Mtume, sio ataka kujifakhirisha yeye, la, yuwataja hadithi za Mtume angalau kama nyie hamunisikizi mimi, hamumsikizi Ali, hamumsikizi na mwingine, basi Mtume pia amenizungumza. Lakini watu walikuwa wakataa, hawataki kusikiza maneno yake, mpaka ikafika siku ya Alhamisi, katika baadhi za riwaya, usingizini akamota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ya Uthman jawauk, ewe Uthman wamekutia ndaa hawa. Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia, ya Uthman, hawa watu wamekutia kiu, atashuk. Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia, ya Uthman, subiri, funga na utakuja utafuturu na mimi. Sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtu mtukufu. Akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamka asubuhi,
Sallu ala Muhammad.
Akaamka asubuhi, akamwita mfanyakazi wake, akamwambia nivute shikio langu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kuna siku mimi nakuvuta shikio lako, sitaki kwenda kwa Mwenyezi Mungu na deni la kuvutwa shikio. Akakataa, akamwambia la, mimi sikubali kwenda kwa Mungu namna hii. Yule Sahaba yule mfanyakazi wake akamshika shikio kidogo akamwachilia. Sayyidina Uthman akasema leteni kikoi, akachukua kikoi akakifunga vizuri. Mke wake asema vile alivyokifunga alijua kwa mimi nitauliwa, anaweza kufunguka tupu, hataki kuonekana tupu yake. Akawaambia watu nyumbani watoke, akamwambia tokeni, abakie tu mke wangu na wafanyakazi peke yake. Watu wakatoka. Sayyidina Uthman akafungua msahafu akaanza kusoma. Mwida hawa wakhalifu wakaruka ukuta. Walivyoona mlangoni kuna Hassan na Hussein hawawezi kuingia, wakaruka ukuta. Waliporuka wakamwingia mpaka Sayyidina Uthmani wasoma msahafu. Wakainua panga wakampiga mkono wake katika kujikinga, wakaukata mkono wake, damu ikaanguka kwenye msahafu. Katika aya fasayakfikahumullah, hiyo ndio aya iliyoangika damu, na msahafu uko Istanbul, Turki mpaka leo, na damu ya Sayyidina Uthman. Mke wake akajaribu kuingilia kumtetea, akapigwa panga akakatika vidole. Wakamrudia wafanyakazi wake wakamuua, na Sayyidina Uthman akapigwa mitomo 6 katika mwili wake na akafa. Radhiyallahu anhu. Almuhim, hii ndio fitna. Fitna ni hatari. Tuhifadhi ndimi zetu, tusipangie mabaya watu wetu, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.